Wamasai wamekuja, subiri, subiri.
How are you?
Na mtazamaji, tuko live bila chenga. Umeona nimeshaweza kuvamia haya maeneo. Onyesha kameramani kwamba hawa ni huku ni maeneo ya Wamasai watupu. Huku ni maeneo ya Wamasai watupu. Onyesha tumekuja huku ni Bagamoyo. Kameramani simama kwa huku waonyeshe. Huku ndo kinakopatikana chuo cha sanaa cha Bagamoyo. Kama unasikiaga chuo cha sanaa cha Bagamoyo, basi kipo huku. Niko na kidari, niko na kidari, nimeongeza nguvu, nimeongeza ulinzi. Na hili element kwa ajili ya ulinzi. Leo nimewavaa Wamasai, Wamasai muweze kuleta upumbavu wenu. Angalieni mwenyewe mwenzenu huyo anakuja, tumekuja kuhamasisha Wamasai mvae chupi. Wamasai lazima mvae chupi. Na unaona msembeta huo hapo. Onyesha msembeta huo, msembeta huo kwa ajili ya kuwatailia. Wamasai wengi bado wanafanya tohara kizamani. Wanatairi bila ganzi, wanatairi afu kinyama kidogo kile wanakiacha kwa pembeni. Sasa kama wewe Masai umetairi namna hiyo na kuja huko huko uliko, iwe Morogoro, iwe Mwanza, iwe Arusha, kote huko nakuja, mwezi mkatairi ovyo ovyo. Masai huyu hapa amebadilika, na tumekuja huko kwa ajili ya kutoa elimu kwa Wamasai kwa sababu ya watu ambao hawavai chupi, wanafanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa nini hamvai chupi? Wamasai kwa nini hawavai chupi? Wanakuja wanafanya upumbavu wao. Baadhi ya Wamasai wengi ni washenzi, na nyinyi Wamasai ambao hamna akili timamu mmesema mimi ni mshenzi niache kutoa elimu kwa Wamasai dhidi ya kuvaa chupi na kujenga vyoo vya kisasa, basi mtaona. Ehe, serikali naomba mnipe ulinzi kwa sababu Wamasai wamepanga kunitufua, kwa sababu mimi nahamasisha wajenge vyoo vya kisasa na waweze kufanya tohara za kisasa za kutumia ganzi, au sio bana? Sasa Dr. Mchongo utashika hilo nani? Ndugu yangu Masai, weka hili panga. Unaona na panga hili kwa ajili ya kuwafanyia tohara. Weka hilo hapo, weka hilo hapo. Tunaenda sasa kwa ajili ya kwenda kukamata watu. Ehe, sasa wewe dokta, kaa na kameramani kule nyuma. Kukichanga asije mjinga yoyote akaja akasogeza pua yake hapo. Asije mjinga yote. Niite mwambie, niambie afisa amekuja huku mpuuzi. Hebu mwambie kitu mashabiki hapo.
Oya, kama kuna mtu anataka ngumi na kidai ni leo kwa hawa Masai. Oya, kwanza umeona mbavu ilivyochangamka?
Umeona mbavu ilivyopata hasira, mbavu imechangamka. Leta hili hapa kukichangamka mtazamaji.
Nakuja.
Wewe kakae kule. Kukichangamka mtazamaji, wa Masai wakianza tu jeuri. Siku ile walinikosa na fimbo za kichwani, nimekuja na element hii. Tuone leo wa Masai lazima kuchemke. Wamasai ni washenzi wakubwa. Angalia, onyesha. Kameramani piga kwenzi nipata, piga kwenzi. Namna hiyo nimeshapata hasira. Twende tu. Masai tuondoke. Haweza kuleta ujinga wao, wa Masai wanaanza kuleta upumbavu vinyumba vyao hivyo. Onyesha vinyumba. Onyesha vinyumba Masai, Masai uko vizuri.
Niko vizuri.
Haya twende.
Naonesha ushirikiano mwanzo mwisho.
Watu wavae chupi.
Ndio lazima Masai tubadilike.
Wa lazima wajenge vyoo vya kisasa.
Na ikienda chooni naenda na maji.
Ehe, nenda na maji. Kwa nini wanafanya wananawa, wanajisaidia, hawanawi, hawasafishi? Sasa mimi kama ripota wa mchongo nimechangamka, niko live bila chenga na siogopi lolote. Wamasai nimewafuata huku huku. Sasa kampeni ya kuwafuata Wamasai mikoani imeanza. Ehe, comment hapo nije mkoa gani Wamasai lazima kuchangamke. Umeona nimeshawasili kwa kivumbi kabisa. Masai shika hivi, shika hivi, kukichangamka unanisaidia. Umeona, onyesha mazingira, onyesha mazingira kwa sababu mimi ndo gwiji hapa. Masai zunguka kwa huko. Cameraman njoo huku. Onyesha, onyesha, ehe. Onyesha namna hiyo, mimi nazurura zurura tu. Angalia haya ndo vitu vya kuchotea maji hivi. Unachotea maji vitu kama hivi. Huu ni ushenzi ambao hatuwezi kukubaliana nao. Jenga mabomba yapo kila sehemu. Mama Samia ameleta maji kila sehemu, serikali imeleta maji kila sehemu. Wewe unachotea, kwa nini uchotee humo? Huu ni upuuzi ambao hatuwezi kukubali. Na angalia angalia sufuria zao nyeusi hivi, manake baga mpaka leo wanapikia jiko la kuni. Kwa nini unashindwa kununua mtungi wa gesi ukaweza kufanya mazingira yawe safi? Angalia huyu tutarudi, huyu mpuuzi tutarudi, huyu mshenzi tutarudi. Onyesha kameramani, njoo njoo, wala usiogope lolote. Wamasai leo lazima mkiwalambe. Wamasai leo lazima muone cha moto. Rudi huku, rudi huku, huku naona kama wanataka kujificha. Watoto leo kumechangamka. Umeona? Onyesha hapa ndo bafuni kwao sasa. Huu puza. Mtazamaji onyeshe, onyeshe hapo yamesimama hayo yanapiga story. Sasa mimi siogopi. Masai pita kwa kule, pita kwa kule, pita kwa kule. Onyesha haya, vai hata viatu. Kwa nini amvae viatu? Angalia wanapigia miswaki vijiti. Onyesha kameramani, sogea, onyesha. Kwa nini unapigia miswaki vijiti? Rudi kwa kule ni mchakaze mtu. Rudi kwa kule mpaka nini? Toka hapa we ni mshenzi kama washenzi wengine. Na kwa nini amvae viatu? Kwa nini amvae? Tulia, tulia, tulia hapa, nitakupiga mpaka uvunjike. Mshenzi mkubwa. Na wewe kwa nini uvae viatu? Huyu ni mpuuzi, alivaa hata viatu kwanza, ni mshenzi mkubwa. Namna hiyo. Namna hiyo. Nani? Nani?
Masai, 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 amna. Amna Masai, Masai, Masai. Amna, amna. Naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe. Ah, basi, basi, basi. Sirudi huko, sirudi huko. Sirudi huko. Nani
Subiri kwanza rafiki, silete fujo.
Eh.
Unataka
Si tunapita, si tunapita. Masai tuondoke huko, acha au acha, wamepata hasira. Ah, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Sijaumia. Sijaumia. Mtazamaji, umeona mimi ndo bingwa huu mtaa, nimeweza kumkata mtu katafunua hapo, na ni kuonyesha kwamba Masai yote yamekuwa majoga, yamekuwa majoga kweli kweli. Wamasai wamekuwa majoga, wametetemeka. Sasa kwa kuwa wale ni wanaume walitaka kunitufua, sasa ninaenda kuonyesha kwamba mimi ni nani kwa huyu binti. Onyesha huyu binti kwamba ni mshenzi, na hivi vyombo anavyoviosha, hiki ni Kimasai ambacho ni cha kike. Wanaangalia Masai yote ile inalala humu. Huu ni upuuzi wa Masai, lazima mfanyiwe tohara. Na huyu na Masai wengi wanakeketwa. Kwa nini Wamasai wanakeketana? Kwa nini Wamasai wanafanya wanaoana bado wadogo? Huu ni upuuzi. Hizi sio mila na desturi, ni kulea upuuzi. Kwa nini wakeketwe? Sasa angalia, naenda kumkagua huyu binti kama amekeketwa, tujue kama amekeketwa. Kwanza uweze ukaosha vyombo namna hiyo. Onyesha mimi kwamba nime
Baba Narai.
Wewe ni mshenzi baba Nela nini, simama huko chini ya ulinzi.
Baba Narai.
Kwanza hapa huko chini ya ulinzi, wewe ni mpuuzi, angalia namna hiyo.
Baba Narai.
Mama Narai. Yuko kitu gani mbona nalalamika sana? Wewe usikiri vipi?
Nani hapa niko na nilikuwa mimi hapa ni
Lalasha habari.
nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia angalia mazingira. Mimi ni ofisa ambaye nimeaminika na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuhamasisha Wamasai waweze kuvaa vyupi kwa ajili ya kulinda usalama wao, lakini waweze kufanya tohara ya kisasa, lakini pamoja hata ujenzi wa vyoo. Kwa hapa nimekuja hasa, nilikuwa napita hivi, tumbo la kuharisha limenibana Masai, kwa hiyo nilikuwa naomba nielekeze chooni.
Isaidie choo.
Choo nilikuwa nataka uniulizie chooni.
Kwa hiyo yuko tumbo yako na nasema kuku.
Yani na tumbo huku kumechangamka, nimekula mautumbo aliyooza.
Yuko kama ng'ombe anapiga kengele.
Naomba nielekeze chooni.
Wewe bana kujaza choo yangu.
Hapana, hapana, choo naenda kidogo tu.
Wewe tumbo kubwa hiyo hapana.
Hamna, hamna Masai, hamna Masai, hamna.
Hiyo tumbo najaa kitu kubwa sana.
Nisaidie tu.
Hamna, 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 wala si hamna, tumbo dogo tu, tusaidie. Naenda kualisha tu chooni hapo.
Naenda mtu mbili, naenda mtu mmoja.
Mimi tu peke yangu, mimi tu.
Naenda mtu mmoja. Naenda mtu mmoja.
Mimi tu.
Haya, anafuata mimi kidogo.
Sawa. Sasa sawa sawa.
Lakini hapana kujaza choo yangu.
Wewe Masai nisubiri hapa, nisubiri. Namuibia siri Masai kidogo. Bana mkubwa, ngoja nikakague choo chao kama cha kisasa au vipi. Kwa kaa na huyo Masai wa kike asije akakimbia wala nini. Mimi hapa baada ya muda mfupi na kiwasha. Sasa bwana.
Sasa mimi niko hapa.
Sasa nitakuja kuchukua hapa, usiondoke nayo.
Hii kofia ataleta.
Naam, naelekea chooni huko kuharisha, na ukiangalia tumbo langu linaunguruma mithili ya pilot za Ujerumani. Aha, ni huku eh?
Lakini hapana kujaza choo yangu.
Hamna, hamna, siwezi kujaza choo.
Unajua narua kitu kidogo tu basi.
Kidogo tu, kidogo.
Nabakisha mimi sehemu nyingine ya kuoga.
Sawa.
Haya.
Sawa, nimeshapaona, wewe unaweza kurudi tu. Wewe nenda tu.
Asijasi.
Sawa sawa.
Asijasi.
Sawa sawa.
Hapana, weka kidogo tu.
Sawa.
Asijasi.
Sawa sawa Masai. Haya. Mtazamaji, umeona Wamasai walivyokuwa washenzi. Baadhi ya Wamasai huku vijijini hawachimbi vyoo, wanajisaidia porini, lakini huyu amejitahidi ana choo, lakini serikali tuhangaike kwa ajili ya kuwapa elimu hawa watengeneze choo cha kisasa. Angalia mtazamaji, hali sio nzuri sana mtazamaji. Onyesha kameramani, ingia, ingia, onyesha. Ingia tu, onyesha hali ya vyoo huku vijijini ipo namna hii, choo cha kulenga, umeona namna hiyo. Kwa hiyo hapa usalama wa watoto pamoja na watu wote, onyesha hata mazingira haya, mtu anakuwa haijakaa sawa kiuhalisia. Umeona hiki ndo choo ambacho wapumbavu wakubwa hawa wapuuzi wanashindwa kutengeneza choo cha kisasa. Kwa nini usitengeneze choo cha kisasa? Manake hawa tayari wako chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi, wana hatia, inabidi niondoke nao polisi.
Kwa sababu serikali kila siku tunatoa maagizo, tengenezeni choo cha kisasa, choo kizuri kabisa. Kwa nini ujisaidie sehemu kama hii? Onyesha kameramani, kwa nini ujisaidie sehemu kama hii? Hapa tumeshabadilisha kesi, imekuwa nyingine. Kwa nini ujisaidie kwenye choo kama hicho? Amekuja, amekuja. Wewe Masai, twende, twende huku, twende tukaongelee huku. Wewe tukaongelee, wewe huwezi kunishinda. Wewe twende, twende tukaongelee huku, twende tukaongelee huku. Nini? Ngoje nini? Ngoje nini? Ngoja nini?
Hii murugani?
Subiri kwanza. Eh?
Hii murugani?
Huyu anamulika huyu kwa sababu sasa hivi giza limeanza kukaribia, kwa hiyo anamulika, hana shida huyu.
Ah, yuko Ile giru na
Anamulika, anamulika. Inamulika, inaweka kunakuwa mchana. Sasa Masai bwana, kutokana na wewe unakaa mazingira haya usafishi, na mimi ni kama bwana afya au ni kama balozi wa usafi na mazingira, nimekuja hapa, tutaongozana, utakuwa chini ya ulinzi. Mama simama, mama yoyo, haya muda umefika wa kwenda lock up, muda umefika. Haya na wewe sogea hapa mama yoyo, wewe sogea hapa, mpuuzi mkubwa. Nini wewe Masai, wewe tunaondoka.
Mama yangu anafanya nini?
Mama yoyo yako amefanya nini? Haya mtazamaji, wewe madum kaeni kule, wewe mnaanza kukaa kaa hapa nini? Mpuuzi wakubwa. Haya Masai wewe, weka fimbo kule wewe, we mpuuzi wewe. Masai tayari yuko chini ya ulinzi. Masai yuko chini ya ulinzi. We Masai tunaondoka. We Masai, we Masai tunaondoka. We Masai tunaondoka. We Masai, kama nani Masai, nipe elementi. Nipe elementi hata wiki piga fimbo ya kichwa huyu. Haya. Masai tunaondoka, Masai tunaondoka. Masai tunaondoka. Masai tunaondoka. Wewe nini? Ah, Wamasai wamekuja. Wamasai wamekuja. Subiri, subiri. Masai! Naomba msamehe. Naomba msamehe. Ah, kwa mama mtaniua nyinyi. Ah, kwa mamake. Kwanza tuangalie simu ya mshikaji, naona kuna muda ilidondoka. Angalia haijapasuka. Iko hivyo hivyo.
Shacheza tayari. Amepasua.
Eh? Nikuta mkononi baba.
Hebu nani?
Hebu tuondoke.
Huku ndio kwa nguvu. Hapa napiga hapa.
Ila imeenda. Umepata vizuri?
Umepata.